Gentlemen, hit them up with this one.
Kwa mwaka 2021 tulizungumzia upande wa uwekezaji nje ya muziki na ndani ya muziki, na kwa mwaka 2022 it's a time kufahamu wanamuziki upande wa rap kwa nchini Marekani ni kiasi gani cha fedha ambacho walikiingiza kwa mwaka jana, na hii ni top 10 ya listi ya wasanii wa hip hop kwa state ambao kwa mwaka 2021 wameingiza kiasi kikubwa cha fedha. Ilikuwa ni lazima kwa rapper Jigga kuiongoza hii list kwa kushika nafasi ya kwanza, na ni kutokana kumudu mwaka 2021 upande wa engo ya kibiashara zaidi. Huyu jamaa aliuza mtandao wake wa Tidal asilimia 80 kwenda kwenye kampuni ya Square Inc, na sio hivyo tu, aliuza asilimia 50 za kinywaji chake cha Ace of Spades kwenda kwenye kampuni ya kinywaji itwayo Moet Hennessy, na hivyo kukadiriwa kwamba huenda akaongoza chart kutokana na hizi deals kubwa ambazo zote ziliinvolve mabilioni ya fedha. Nafasi ya pili pia imeshikiliwa na rapper Kanye West Ye, na hii inadaiwa kwamba ameingia hapa kutokana na uwekezaji wake mkubwa kwenye brandi ya mavazi ya Yeezy, lakini pia partnership na makampuni mengine tu makubwa ya mavazi kama Gap, Balenciaga na kadhalika. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na Diddy, yeye ameingia hapa kwenye nafasi ya tatu kutokana na uwekezaji wake kwenye kinywaji chake cha Ciroc Vodka. Nafasi ya nne imeshikiliwa na Drake, and nafasi ya tano imeshikiliwa na Wiz Khalifa. Wiz Khalifa ameingia kwenye top 10 hasa kushika nafasi ya tano, na hii ni kutokana na uwekezaji wake mkubwa kwenye masuala ya uuzaji wa bangi. Sasa anakutajia kwa haraka haraka hapa listi ya wasanii wa hip hop ambao wameweza kuingia hapa, na kitu kingine ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana ni kumuona the female rapper Doja Cat kushika nafasi ya 10 akiwa kama msanii wa kike pekee kuingia kwenye hii list, na hii inadaiwa ni kutokana na deals ambazo amezifanya kwa mwaka jana nje ya muziki, hasa kutokana na partnership ambazo aliingia na kinywaji cha Pepsi, Taco Bell pamoja na masuala ya pipi. So nafasi ya 10 zimeshikiliwa na watu watatu, Tekashi 69, Doja Cat pamoja na Birdman. Hao wote wameingiza kiasi cha fedha dola milioni 25 kwa mwaka jana. Nafasi ya 9 imeshikiliwa na rapper J. Cole, kwa mwaka jana ameingiza kiasi cha fedha dola milioni 27. Nafasi ya 8 imeshikiliwa na rapper Eminem, kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 28. Nafasi ya 7 ni DJ Khaled ambaye kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 35. Nafasi ya 6 ni rapper Travis Scott ambaye kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 38. Nafasi ya 5 ni Wiz Khalifa, kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 45. Nafasi ya 4 ni Drake ambaye kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 50. Nafasi ya 3 ni Diddy ambaye kwa mwaka jana aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 75. Kanye West anashika nafasi ya pili kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 250, huku Jay-Z akishika nafasi ya kwanza kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 470. So kuna rank kubwa sana kati ya mtu wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Jay-Z kiasi cha fedha ni dola milioni 470, wa pili anashika kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 250 na watatu ni dola milioni 75. So unaweza kuona kabisa kuna interval kubwa sana kati ya Jay-Z kuja kwa Kanye West, kutoka kwa Kanye West kwenda mpaka kwa Diddy. So hii ndio top 10 ya wasanii ambao kwa mwaka jana upande wa hip hop kwa nchini Marekani wameongoza kwa kuingiza kiasi kikubwa cha fedha. Hii hapa ni SNS Mini Man.